Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Juu ya agano, agano la ndoa.
Mpona boye
Agano la ndoa tunajua sisi wenyewe ambao tumekwisha kuoa jinsi tumeanza.
ekateli ya libala,
Kabla mtu kuja kufikiria kuoa, huwa anapitia njia fulani.
avant moto akoma libala, il faut aluka nano camarade mpe na moto oyo akolinga mpe koyokana soki bolingani.
Kwanza ni kutafuta rafiki na kumpenda na kukubaliana kwamba mmependana, na mnapomaliza mnakubaliana kwamba mtaoana, na ni hapo mnafanya agano.
Après koyokana soki bokobalana nde bo te sikoyo bokati ndai.
Na agano hilo linaonekana kwamba kila mtu anamwamini mwenzie.
Ndai wana moto na moto aza azondima moninga.
Iwapo tunakuwa ni wanadamu, tunakuwa na mahitilafu mbalimbali katikati yetu, sababu mtu hawezi kukuonyesha tabia yake kabla hajaolewa wala hajaoa.
Ata bongo boza bato, tozwaka na biso, mpo moto mosusu akoki kolakisa yo bizaleli na ye soki abali nano te.
Wakati anakuwa angali katika njia ya mapenzi, anakuwa
Ere ya kokota na kati ya bolingo,
na vitu vingi ambavyo na siri nyingi ambazo huwezi kuzijua, na anaficha kabisa.
na kati ya bolingo motu abatelaka basecret na ye.
Utakuwa kuijua mtapokaa naye, ndio utaanza kuangalia, unaanza kujua tabia zake na kuanza kutambua, kumbe huyu mtu ni hivi.
Ere bokovanda elongo nde okoyeba bizaleli na ye, kobanda koloba nde oyo bizaleli eza
Mungu, kwa nini hukunionyesha mbele?
nde obandi koloba: Nzambe, mpona nini olakisaki nga avant?
Mungu, kwa nini haukunisaidia pangali mapema unionyeshe huyu jamaa huyu?
Nzambe, mpona nini osignalaki nga avant mpona olakisa nga moto oyo nde aza Satan, nde moto aza na bizaleli oyo?
Kumbe ni shetani mkubwa. Kumbe huyu jamaa ana tabia ya hivi. Basi inakuwa ni nyuma zaidi.
Ekomi retard,
Inakuwa ni nyuma kwa sababu ulishaingia ndani ya mtego.
ekomi retard mpo osi okoti na kati ya motambo.
Na ndio maana unaanza basi kusema basi acha nivumilie tu.
Ere okoti na motambo, okomi koloba: tika kaka
Kilichofanyika kimefanyika. Wengine wanakimbilia kwenye wazazi, kwenye familia, kwenye marafiki, kwenye makanisa.
navanda kaka. Bamosusu bakimi epai ya baninga, epai ya baboti, epai ya lingomba.
Nasema basi kilichofanyika kimefanyika, hakuna jinsi ya kufanya tena.
Bato bakoyebisa yo: esi esalami, esi esalami, tokosala lisusu eloko.
Majuto yanakuja nyuma zaidi.
Kolela eyakaka après.
Na kwa sababu ya nini? Kwa sababu yule mtu ambaye mmekubaliana kwamba mtakaa naye
Mpona yango eza mpona moto oyo bosi bondimeli kovanda na ye, oyebaki ye te, oyebaki na kati na ye mpe ozalaki polele epai na ye
hukumuelewa zaidi, hakuonyesha ukweli ndani mwake, na wewe pia hukuwa wazi mbele yake, na mwisho inazaa tabu katika familia.
nde après kobota problème na kati ya lingomba ya libota.
Basi bila kukawia, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Rutu
Nde tokotanga na
1:16 na mstari wake wa 17.
1 kobanda na 16 ti 17.
Rutu 1:16 hadi 17.
Ruta sura ya kwanza mstari wa 16 17, Biblia inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Biblia inasema, naye Ruta akasema, usinisihi kuache
Nirejee.
nirejee nisifuatane nao, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaako nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Nami papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Amina.
Amen.
Amen.
Hiki ni kitabu cha Rutu ambacho wengi mmezoea sana habari ya Rutu.
Oyo eza mokanda ya Ruth.
Rutu ambaye alikuwa ameolewa na watoto wa Elimeleki.
Ruth oyo abalaki, oyo mwasi abalaki bana ya Emeleki.
Rutu alikuwa akiolewa na watoto wa Elimeleki ambaye alikuwa ni Myahudi.
Ruth oyo abalaki bana ya Emeleki oyo bakufa.
Wakati kulionekana kwamba wana wa Israeli walikuwa na njaa katika nchi ya Israeli, walitoka hapo wakaenda nchi ya Moabi.
Ere bato ya Israeli bazalaki na nzala nde bautaki baketi na Moabu.
Basi Elimeleki akachukua mkewe
Emeleki azwi mwasi na ye.
Naomi, wakaenda naye katika nchi ya Moabi,
Noemi akei ti na Moabu.
wakakaa hapo.
Bafandaki wana.
Basi walipomaliza miaka zaidi,
Ere bafandaki na bambula ebele.
ikaonekana kwamba Elimeleki alifariki,
Nde Emeleki akufaki kuna.
na alipofariki aliacha mke wake Naomi na watoto wake wawili.
Ere akufaki atikaki mwasi na ye na bana mibale.
Watoto wake wawili hapo ambao tunawajua kwa majina eti walikuwa wanaitwa kwamba wa Maloni na Kilioni.
Bana na ye oyo toyebi na bakombo na bango babengaki,
Alikuwa na watoto wa kiume wawili,
nde azalaki na bana mibale,
Maloni na Kilioni.
Malomi na Kilioni.
Kilioni, Maloni wakaoa wanawake wawili.
Nde bana na ye babalaki basi mibale.
Jinsi wote walioa, mmoja akamwoa Orpa na mwingine akamwoa Rutu.
Ndenge bango mibale babala, nde moko abalaki Orpa, mosusu abalaki Ruth.
Basi wote wakabaki hivyo, hawakuzaa hata mtoto.
Nde bango nyonso babotaki te.
Watoto hawa wawili Maloni na Kilioni wakafariki.
Nde bana ya Noemi bakufaki.
Walipokufa wakawacha watu hao wawili, wanawake hao wawili katika familia.
Nde bongo bakufaki, batikaki basi mibale na kati ya libota na bango.
Sasa kuwaacha katika familia, hawana watoto.
Sikoyo batikaki basi sa bana.
Mamukwe hana watoto wowote wale, watoto wake wawili wamefariki, anabaki na wakweze wawili tu.
Mama bokilo na bango, bana nyonso abotaki bakufi, atikali kaka na babokilo na ye mibale wana ya basi.
Sasa ikambidi aanze kujifikiri namna gani atafanya.
Nde Naomi abandaki kokanisa ndenge nini ya kosala.
Na ilionekana kwamba huko Israeli tena eti wamebarikiwa sasa,
Nde emonanaki na Beteli bato bapambwami makasi.
huko Bethlehemu wamebarikiwa. Mungu eti Mungu aliwakumbuka akawapatia tena baraka, mvua ikanyesha, wakaanza kuvuna tena, mavuno yakawa vizuri na amani ikapatikana Israeli.
Nde na Bethlehem bato bazwaki sikoyo bozwi, Nzambe apambolaki bango na mbula.
Sasa ikambidi Naomi aseme basi hivi, acha nirudi nyumbani kwa wazazi wangu.
Nde yango wana Naomi alobaki ifo nazonga na baboti na ngai.
Na ikamubidi kuongea na hawa wakweze kwamba tunataka sasa kurudi nyumbani.
Nde bongo asolaki na babokilo na ye, nalingi nazonga na mboka na ngai.
Na ndio hawa watu wawili wake wawili eti wakweze wawili wakamfuata.
Nde babokilo na ye mibale balandi ye.
Walipofika njiani,
Ere bakomi na katikati ya nzela.
eti akaangalia akasema, sasa wakwe zangu mnaendelea kunifuata,
Nde baluki alobi bozokoba kaka kolanda ngai.
najua kwamba mnanipenda, nami pia nawapenda zaidi, lakini sasa mtanifuata mpaka wakati gani?
Nayebi bolingi nga, nga mpe nalingi bino mingi. Me bino bokolanda nga ti wapi?
Nyinyi ni wanawake wa Moabu,
Bino boza basi ya Moab.
Wazazi wenu wako Moabu,
Baboti na bino baza na Moab.
marafiki zenu wako Moabu,
Bakamarade na bino baza na Moab.
familia yenu iko Moabu.
Bandeko na bino nyonso baza na Moab.
Sasa mtaendelea kunifuata mpaka huko Israeli Bethlehemu ambapo hamuna rafiki yeyote yule, mtanifuata mpaka lini?
Sikoyo bokokoba kolanda ngai ti wapi kote oyo bino boza na lis?
Mimi ni mwanamke kama nyinyi,
Ngai naza mwasi lokola bino.
sitawaoa tena.
Ngai nakobala bino.
Sasa mnaendelea mnabebelea na mimi, niwape nini?
Sikoyo bozokoba kokende na ngai, ngai nakopesa bino nini?
Eti wanawake hawa wawili wakasema, hapana, sisi tutakufuata
Basi oyo mibale balobi te, biso tokolanda.
mahali ambapo utakwenda, sisi tutakuwepo.
Esika yo kokende, biso mpe tokokende.
Lakini ikaonekana ndani mwao mmoja akavunjika moyo,
Me moko na kati na bango abungisaki elikya,
kwa sababu alisema kweli, hii mama huko anasema ni kweli.
mpo alobaki, ah, bokilo na ngai alobi eza ya solo.
Sasa tutaenda kukaa wanawake watatu,
Sikoyo tokende kovanda basi misato.
tutafanya nini jamani? Tutaoana, tutazaa, tutafanya nini?
Tokosala nini? Tokobalana, tokosala eloko nini?
Orpa akajifikiria vizuri,
Orpa akanisaki malamu.
akasema kweli, hiyo mama huko umesema ni kweli,
Alobi, mama bokilo oyo elobi eza.
mimi naona kwamba siwezi kuendelea na hiyo safari,
Ngai namoni nakokoba na kokende na yo te.
kwa sababu aliwaambia
Mpo nayebisaki bango,
ya kwamba hata mimi ningezaa leo,
ata bongo soki naboti lelo,
ningepata mume tena leo, nikaolewa, nikazaa mtoto wa kiume.
soki nazwi mobali lelo abalaka, nabota mwana mobali.
Sasa hata msubiri namna gani akomae mpaka, je, mtanisubiri huyo mtoto akomae mpaka afikishe muda wa umri wa kuoa?
Sikoyo bino bokozela ti mwana akokisa mbula oyo ya kobala?
Ngali tu mnasubiri tu ili muolewe na mtoto wa Naomi?
Bokozela kaka bobala mwana na ngai?
Haiwezekani.
Ekosalama te.
Umri mlishakuwa nao, mtakuwa mlishakuwa wazee.
Mbula oyo bokoki kozala nango kozala bapaka.
Na ndiyo maana nimeona kwamba ni vema mrudi nyumbani mkae na wazazi wenu.
Nde yango wana namoni eza malamu bozonga na ndako kovanda na baboti na bino.
Lakini huyu Rutu akamwambia eti, akasema usinisii nikuache nirejee,
Mais Ruth ayebisi ye kotindika ngai te mpona nazonga,
nisifuatane nawe,
mpona naboya kokende elongo,
maana wewe uendako
mpona esika yo ozokende ngai mpe nakokende.
nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Place okovanda nakovanda mpe.
Watu wako watakuwa watu wangu,
Bato na yo bakozala bato na nga,
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Nzambe na yo akozala Nzambe na nga.
Pale utakapokufa nitakufa mimi,
Esika yo okokufa ngai mpe nakokufa.
na papo hapo
Mpe bongo
nitazikwa.
nde bakokunda nga.
Bwana anitende vivyo na kuzidi,
Nasengi Yawe asala bongo,
ila kufa tu kutatutenganisha wewe nami.
eza kaka liwa nde kokabola biso mibale.
Na mimi tunaposoma hapa tunajua wengi ambao wamefanya ndoa
Ere tozotanga place oyo, nayebi bato mingi basali mariage
kanisani wanakumbuka hiyo kiapo wameweza kuapa mbele za Mungu na mbele za watu.
na église. Na église nde bakanisaka kolapa ndai oyo.
Wanakuuliza kama kweli, je, unampenda mume wako?
Nde batunaka yo ya solo olingi mobali na yo?
Na unakubali, unasema kweli ninampenda.
Nde ondimi ya solo nandimi ye.
Wanakuuliza tena, kweli unakubali kufa na yeye? Unasema kwamba nakubali kufa na yeye.
Nde bakotuna ye mpe ondimi kokufa na ye, olobi ye na ndimi kokufa mpe na ye.
Unakubali kabisa kuishi naye kwa hali mbaya, kwa tabu na kwa raha.
Ondimi kovanda na ye na pasi na mikakatano na esengo.
Unasema kwamba mimi nakubali kukaa naye milele na milele.
Mpe ondimi olobi ngai nandimi kovanda na ye libela na libela.
Na baba naye anaulizwa vivyo hivyo,
Papa mpe ye batuni ye bongo.
naye anasema kweli nampenda mke wangu, kufa tutakufa naye.
Mobali mpe alobi nandimi nalingi mwasi na nga kokufa tokufa mpe na ye.
Sasa nataka niulize swali moja.
Sikoyo nalingi natuna motuna moko.
Je, kweli ndoa ni mkataba
Ya solo libala eza boyokani
au ni patano?
Boyokani ou bien eza ba contrat.
Ni kontra wala ni mkataba mnaandikia, ni kontra wala ni muungano wala ni patano mnapatana.
Libala eza contrat ou bien eza boyokani oyo bato boyokanaka.
Nafikiri wengi mnaweza kusema kwamba labda ni mkataba wala ni kontra,
Bamosusu bakoki koloba libala eza contrat,
na wengine wanaweza kusema kwamba ni mapatano, ni muungano.
bamosusu bakoki koloba eza boyokani.
Lakini kwangu ninaweza kusema kwamba ni yote ni mkataba na ni muungano pia.
Epai na ngai nakoki koloba eza contrat mpe eza boyokani.
Ni muungano pia, ni agano ambalo tunakubaliana, tunaagana mimi na mtu yule ambaye nitakaa naye.
Eza contrat mpe eza boyokani oyo boyokani na motu oyo bokovanda elongo.
Na unaulizwa, je, kweli utasaini? Na unakubali, unachukua kalamu na unasaini.
Mpe batuni yo okosinye, yo ozwi bic mpe osinye.
Inaanza kuanza njia ya kukubaliana.
Ebandi na nzela ya koyokana.
Mnapokubaliana, unakubali kwamba ninasaini,
Ele boyokani ondimi kotia signature
na unachukua kalamu unasaini mbele ya mashahidi
mpe ozwi bic oti signature na liboso ya bato nyonso.
kwamba mimi nimekubaliana kukaa na huyu mtu,
Ondimi liboso ya batémoin, ngai nandimi kovanda na motu oyo.
na unasaini kontra hiyo.
Mpe ozwi contrat wana osinye yango.
Na pia unahakikisha mbele ya kanisa kwamba unakubali sasa kuishi naye milele na milele.
Mpe ondimi na miso ya basali ya Nzambe, ondimi na kovanda na ye na boye na pasi na esengo nyonso.
Unajua kwamba kuna kuwaga tofauti moja
Oyebi pazaka mwa différent kati ya contrat mpe na boyokani.
kati ya kontra na agano. Kontra inaishaka.
Contrat esilaka.
Ni kama vile mimi naweza kwenda kwenye duka, napenda gari.
Eza lokola ngai nakoki kokende na botike.
Watu wengi kwa siku za leo hawapendi tena kununua gari, wanunue watoe pesa cash.
Lelo bato mingi bandimaka te kokende na botike kozwa kosomba mutuka mbongo afuti mbala moko.
Wanainunua hivyo kwa mkopo, wanasema kama vile tuna lisa, yani kulisa gari unaichukua kwa muda, utakuwa unalipa, wakati unaona kwamba hauipendi tena unarudishia.
Bakomi kozwa mituka na contrat wana, alobi nazwi mutuka oyo ere soki nasepeli na yango te nakozongisa yango awa.
Yaani gari unainunua kwa muda wa miaka, unasema kwamba mimi nitaitumikisha muda wa miaka 3.
Ozwi mutuka, olobi na bango ngai nakosalela mutuka oyo 3 ans,
Unasaini kontra,
mpe opesi signature,
unakuwa unaitumia.
okomi kosalela mutuka wana.
Sasa kama kontra inaisha, unakamata gari unasema narudisha, unatafuta gari nyingine ya mpya wanakupatia,
Soki contrat esili, ozongisi mutuka wana, bapesi yo, ozwi lisusu mutuka mosusu.
lakini unailipa franga mingi.
Me ozofuta mbongo ebele.
Pamoja na hiyo unasema basi hiyo mnakubali kuitoa.
Na bongo eza mpona kondima na oyo bino moko bosalaki.
Sasa kuna hasara moja ya kontra kama hiyo,
Ezalaka danger na kati ya bacontrat ya bongo,
kwa sababu hukununua gari kama ni yako.
mpo osombaki mutuka lokola ya yo te.
Sasa kama mwezi unapita haukulipa,
Soki sanza moko eleki ofuti te,
wanakutumia karatasi ya kuongezea.
batindeli yo mokanda mpe babakisi mbongo.
Sasa kama haukulipa,
Soki ofuti te,
wanasema huyu mtu tunaona kwamba ni mjanja, hana uwezo.
moto oyo aza mayele, aza na mbongo te,
Wanakunyang'anya ile gari, wanaipeleka tena.
babotoli ye mutuka wana, bazongisi epai na bango.
Kisha unabaki tu unalipa ile miezi 2 ambayo hukulipa,
Nde bongo obandi kofuta 2 mois oyo ofutaki te.
sababu wanajua kwamba wewe hauko wazi, hauna uwezo
Nde bamoni yo oza na makoki te,
na haukukubali mkataba ambao umesaini.
mpe ozolanda maloba oyo yo moko osinyaki te.
Ndio maana wanakunyang'anya gari
Nde bongo babotoli yo mutuka
ili pesa zao wachukue mtu mwingine ambaye ana uwezo wampatie nayo.
mpona bazwa mutuka na bango bapesa motu mosusu oyo aza na makoki.
Sasa katika ndoa sio hivyo.
Na kati ya libala eza bongo te.
Ni tofauti na watu ambao wanapooana wanakaa pamoja.
Eza différent na bato oyo babalani bazovanda esika
Iwe mumeoana kupitia njia ya ndoa kanisani,
ezala na kati bobalani na mariage na kati ya église,
iwe mumeoana nyumbani njia zingine,
Ezala bobalani na kati ya leta,
lakini mmekubaliana na ukamchukua ule mume ukampeleka nyumbani,
ondimi mutu wana, omemi ye na kati ya libota,
ukamwonyesha familia,
olakisi libota,
na ule mume akakubali kuja kujikaribisha nyumbani kwenu,
mpe mutu wana andimi koya kopesa mbote na kati ya libota,
na mnakubaliana nyinyi wawili kama mtakaa pamoja.
mpe bondimi liboso ya baboti bokovanda esika moko.
Ni tofauti kati ya watu na gari,
Eza bokeseni na kati ya mutuka mpe na
wala kati ya watu na mali.
ube kati ya mutu mpe bozwi.
Kwa sababu hapa tunasoma kwamba
Mpona biso totangi na kati ya Bible,
huyu mama Rutu alisema kwamba mimi tayari nimesha saini kontra
Luti alobi nga nasi na signé contrat na nga,
na siwezi kurudia nyuma.
nakoki kozonga nsima te.
Mimi nilikubali mbele ya mashahidi
Nga nandimaki liboso ya batémoin, nakozonga nsima te.
na siwezi kurudi nyuma. Mimi nakubali kwamba naacha familia yangu,
Nga nandimi kotika libota na nga,
nilishakuwa mtu wa familia nyingine.
nakomi moto ya libota mosusu.
Na ndiyo maana mwanamke anapoolewa anaenda kwa familia fulani,
Na bongo nde motu soki abali ake na libota mosusu,
anabadilisha kabila pale pale.
nde elakisi na achange mpe na coutume, makambo nyonso
Kabila yake anabadilisha pale pale.
achange,
Anakuwa mtoto wa familia ya ile kabila ambayo imemzaa.
akomi mwana ya ekolo oyo ebalaki ye.
Ile kla yenye ilimzaa imchukua, na ndio pale pale anakuwa mtoto wa mule.
Ekolo oyo ebalaki ye nde akomi mwana na bango.
Ndio maana wanaanza kumuita huyo ni mwanamke wa fulani huyo.
Nde yango wana bakomi kobenga ye mwasi ya ba ekolo kingani.
Na watoto nao wazao mule ndani wanakuwa ni wa kabila fulani hao.
Mpe bana oyo ya kobota na libota wana bakomi ekolo wana ye abalaki na kati.
Kama ameolewa na Mkongomani, watoto na wazao wanakuwa ni watoto wa Wakongomani.
Soki abalaki mkongomani, soki aboti bana bakomi bakongole.
Kama ni Mrundi, watoto nao wazao na wazao watoto wa Warundi.
Soki obalaki Burundais, okomi bana oyo oboti bakomi ba Burundais.
Kama umeolewa na Mnyarwanda, watoto nao wazao ni wa Kinyarwanda.
Soki obali Rwandais, bana oyo kobota na ye ekomi ba Rwandais.
Kama ameolewa na wazungu wa Sweden, watoto nao wazao wanakuwa ni wa Sweden.
Soki obali ba Suédoise, bana oyo oboti bakomi ba Suédois.
Na siku hiyo ujue kwamba
Na bongo yeba,
kama uolewa na Msedua, hakuna siku hata moja utasema kwamba watoto hawa nitaenda nao Afrika ni watoto wangu.
soki obali Suédois, kokanisa ata mokolo moko te oyo komema bana nake na bango na Afrika eza bana na ngai.
Bongo yako sahau kabisa.
Wana lokuta, bosana.
Watoto hao ni wa Sweden, watakaa Sweden.
Bana wana baza ya ba Suédois, bakotikala na kati ya mboka na bango Suédois.
Lakini tunapoambiwa, tunaambiwa kwamba tuko kumempia d'égalité, yani tuko sawa sawa.
Me na kobala na balobaka toza biso nyonso ndenge moko.
50-50 ndio.
Eza 50-50.
Wakati ungali hapa. Wakati ungali hapa.
Ere oza awa.
Lakini ukisema kwamba nitarudi kwetu Afrika,
Me soki olobi nazonga epai na biso Afrique,
utarudi jinsi ulikuja.
okozonga ndenge oyakaki.
Na wale watoto watabaki hapa.
Bana wana bakotikala awa.
Hasa ile 50 imeenda wapi ya kwako wakupatie nayo uende nayo?
Sikoyo 50% wana ndenge nini bapesi yo te okende na yango?
Ile 50 yako hamna.
50 wana eza te.
Na ndiyo maana mama huyu Rutu alisema kwamba mimi nilishakuwa wa kabila yako,
Yango wana nde mwasi wana alobi ngai nakomi ekolo na yo,
usinisii tena mimi nikuache.
kotindika ngai te oyo natika yo.
Mimi naenda na wewe mahali ambapo utazikwa na mimi hapo nitazikwa.
Ngai nakokende elongo na yo, place oyo bakokunda yo nde place ngai bakokunda.
Kwa sababu nimekubali kwamba mimi nimebadilisha kabila.
Mpo na ndimi ngai nasi na change ekolo.
Nimesaini kwamba mimi nakubaliana na kuolewa na mtoto wako.
Mpo ngai nazwaki jugement ya kobala mwana na yo.
Sasa kama utauzisha, kama utaowesha, kama utafanya nini, inakuwa ni mali, mimi niko mali yako.
Soki okoteka nga, soki okobalisa nga, naza bozwi na yo.
Wanawake wangapi ambao wanaweza kufanya neno kama hilo?
Basi combien oyo bakoki kosala bongo?
Kweli anajua kwamba mume wake ameshafariki,
Oyo ayebi mobali na ye si akufi,
na aseme kwamba tu mimi nitabakia tu kwa hii familia hivi tu.
ngai nakotikala kaka na libota oyo.
Siamini.
Bazali.
Siamini. Wako ndio siamini, lakini wako, lakini sio wengi.
Ngai nandimi te. Ngai nandimi. Bazali.
Me eza mingi te.
Wengi wanabaki humo kama wana watoto.
Mingi batikalaka soki baza na bana.
Kama wana watoto wanataka kwamba ninataka mimi nikomalishe watoto wangu, ndio wanabaki.
Soki amoni na kokolisa bana na ngai nde
Lakini kama hana mtoto kama huyu Rutu
soki aza na mwana te lokola Ruth,
na hakupata mume mwingine walimupa mwa hiyo nyumba
ndenge bamosusu bakufaki nyonso,
na abaki tu mwa hiyo familia,
natikala kaka na libota wana, nandimi te.
siamini. Na juu kwetu, kwanza kwetu kwenyewe,
Nayebi ata epai na biso
familia yenyewe wataanza kumvamia kusema na mali yenye alikuwa anabaki kama ni ndugu yao wanainyang'anya.
libota yango moko nano ekobundisa yo na bozwi oyo etikalaki babotoli yo.
Ile yake na ile haki yake anainyang'anywa, na ni haki yake.
Oyo nani na ye bazwi yango.
Lakini anainyang'anywa ni haki yake. Mali ni mali ya mume wake, wameitafuta wote wawili,
Babotoli ye biloko nyonso oyo mobali atikaki, ube balukaki bango mibale nyonso babotoli yango.
lakini anainyang'anywa.
Baboti famille ya mobali babotoli nyonso.
Kweli Rutu alikuwa mama ambaye alikubaliana na mama yake mkwe na akakubali kwamba mkataba nimeufanya na agano nimeifanya, siwezi kurudi nyuma,
Yango wana Ruth andimaki ata bongo nasali seleka nakoki kozonga nsima te mama.
kwa sababu agano ni lile ambalo linadumu.
Eza malamu seleka oyo eumelaka.
Mungu akafanya agano na Nuhu,
Nzambe asalaki seleka na
akamwambia Nuhu, Nuhu, mimi nakubariki,
Noe, ayebisi Noe, Noe ngai napamboli yo,
haya mali yote ambayo unayaona hapa mimi nakupa,
mai nyonso oyo na omoni awa napesi yo,
dunia hii inaikupatia wewe uzae watoto jinsi unapenda,
mokili oyo napesi yo, bota bana ndenge olingi.
kwa sababu kisha kuharibu dunia yote mzima,
Après Nzambe kobebisa mokili,
Lutu alibaki na watoto wake watatu. Nuhu alibaki, sio Lutu. Nuhu alibaki na watoto wake watatu.
Noe atikalaki na bana na ye misato.
Nuhu akabaki na hao watoto wake watatu na wakweze pia,
Noe atikalaki na bana misato mpe na babokilo
ndio walineemika kuingia ndani ya safina.
oyo bazwaki ngolu ya kokota na kati ya
Na walipotoka katika safina, Mungu aliwabariki akawaambia, nendeni ulimwenguni mukazae.
ere bautaki na kati ya arche. Nzambe ayebisi bango bota
Hii minyama ambayo iko hapa naiwapatia muimiliki.
banyama oyo nyonso bokonza yango.
Na Mungu akafanya agano nao. Ukiangalia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 9,
Soki otangi na kati ya Genèse 1 et 9,
ukisoma hayo yote utaona jinsi Mungu alifanya agano na Nuhu.
soki otangi nyonso komona ndenge Nzambe akataki seleka na Noe.
Akamwambia, nakubariki zaidi,
Nde ayebisaki Noe na kopa
mali yote ya duniani ni yako, nyama kula jinsi unavyopenda, samaki uzimiliki,
bozwi nyonso ya mokili eza ya yo, banyama lia ndenge olingi, ba mbisi yo moko konza yango.
lakini uambie watoto wako
Me yebisa bana na yo
waheshimu agano langu mimi na wewe,
batosa mibeko na nga oyo napesi,
na waenende sambamba na mapenzi yangu.
bakende ndenge nga Nzambe nalingi.
Mungu akafanya hivyo,
Nzambe asalaki bongo.
na Nuhu alikubali kufanya hivyo,
Nde Noe andimaki kosala bongo,
akafuata mapenzi ya Mungu.
alandaki bolingo ya Nzambe.
Kuna neno moja ambalo nililisoma hapa,
Naza na liloba moko natanga
eti wakati Mungu alimwambia Nuhu kwamba atamubariki ambapo alifanya agano na yeye,
ere Nzambe ayebisaki ya kopambola Noe, ere asalaki seleka na ye, akataki seleka na ye.
eti Nuhu akaanguka chini.
Noe akweyaki na se.
Alipoanguka chini, yani alianguka akasema, haiwezekani, mimi ni nani?
Ere akweyaki na se, alobi ekosalama te, nga naza na
Kuona kwamba mtu mdogo kama mimi
komona mutu moke lokola ngai,
nimepata neema kama hii,
nazwi ngolu lokola oyo,
familia yangu imepona
libota na ngai nyonso ebiki,
na mali yote imepona,
bozwi na biso nyonso ebiki,
lakini wengine wote, dunia yote mzima Mungu amesafisha.
me mokili mobimba Nzambe asokoli yango.
Eti Nuhu akaanguka kifudifudi.
Nde Noe akweyaki na se,
Hiyo ni kutaka kumshukuru Mungu
kolinga kokumisa Nzambe
na kumtukuza Mungu.
mpe kokumisa Nzambe.
Agano hilo pia Mungu aliweza kulifanya na Ibrahimu pia,
Nde seleka wana Nzambe asalaki mpe yango na Abraham.
ambayo kwa hiyo muda alikuwa anaitwa Abrahamu.
Ibrahimu Nzambe asalaki na ye,
Mungu akamubariki pia,
Nzambe apambolaki ye,
akafanya agano na yeye.
Nzambe akataki seleka na ye.
Unaposoma tena mstari, tukisoma Mwanzo
Soki otali na Ebandeli
17:10, utaona pia kwamba Ibrahimu eti alipoambiwa na Mungu kwamba amembariki, eti ameanguka pia,
17, okomona ndenge Ibrahimu Nzambe ayebisaki ye napamboli yo, ndenge akweyaki na se,
eti akaanguka chini.
nde akweyaki na se.
Ile kuanguka ni kutaka kumtukuza Mungu na kusema kwamba mimi kama mtu ambaye niko na miaka 99,
Kokweya na se eza kokumisa Nzambe, eza koloba nga moto naza na 99,
mke wangu pia alishakuwa mzee,
mwasi na nga si akomi papa,
kusema kwamba Mungu aje anibariki,
koloba Nzambe aya kopambola nga, nga naza nani?
mimi ni nani? Mimi ni nani?
Nga naza nani?
Eti Ibrahimu wala Abrahamu akaanguka chini.
Nde Abrahamu akomaki akwei na se,
Kuanguka chini.
kokweya na se.
Mnaona wakati mwingi,
Omoni ere mingi,
wakati watu wanakubaliana kwamba wanataka sasa eti wanataka kuolewa,
ere bato balingi babala,
eti wamama wengi, eli wababa wengi huwa wanaanguka chini, wanapiga magoti mbele ya wake zao wakiuliza kwamba kama anataka kuolewa na yeye.
nde bamibali mingi babetaka mabolongo kotuna mwasi soki andimi abala ye.
Sio wamama ndio wanaangukaga chini.
Eza bamama te nde babetaka mabolongo na se o babala bango te.
Labda mimi siyaonaka.
Namoni nano te
Wababa ambao mko hapa mnisaidie jamani. Ni wamama ndio wanaangukaga chini, wala ni wababa ndio wanaangukaga chini, wanapiga magoti, wanatoa pete?
bapapa eza bato oyo basengaka loboko, eza bapapa ou bien eza bamama? Eza bapapa,
Ni bababa ndio wanaangukaga chini.
eza bapapa nde bakweyaka.
Na unamuona mtu ananyenyekea kabisa, anapiga magoti,
Omoni mutu vraiment abeti mabolongo
anasema kweli unapenda kuolewa na mimi?
nakokita nyonso, olingi obala nga?
Mwanamke sheri anaangalia huku, anaangalia huku,
Mwasi azotala kote na kote,
anaangalia juu, anaangalia nyuma.
atali likolo, atali na nsima.
Huyu jamaa yuko hapa, yuko anasubiri tu aseme ndiyo,
Mobali kaka na mabolongo wana azozela kaka mwasi aloba nandimi.
kwa sababu akisema hapana, pale pale inavunjika.
Soki alobi te wana mobali akolela kaka,
Anasubiri tu, anasema hapa, Mungu unisaidie tu, aseme tu ndio,
azozela kaka wayebisa ye Nzambe salisanga mwasi andima, aloba kaka oui.
aseme tu ndio. Na anasema, anaposema ndio,
Soki alobi yo,
ndio maana unaona wamoja machozi yanadondoka
nde omoni bamosusu mai ebimi na
I have one question. Will you marry me? Just go. Just go.
Ebimi na miso mpo na esengo, mpo na esengo.
juu ya furaha, juu ya furaha. Na ndio maana hapa unaona kwamba
Nde esika oyo tomoni yango,
Ibrahimu alianguka chini,
nde Abrahamu akweyaki na
Nuhu naye ati Nuhu akaanguka chini,
Noe akweyaki mpe na se,
kusema kwamba Mungu na mimi ananipenda,
koloba Nzambe mpe alingi nga, Nzambe alingi nga,
Mungu ananipenda kweli, Mungu na mimi ananipenda.
ya solo na andimi Nzambe alingi nga.
Sikuwa najua kwamba anaweza kunipenda,
Na bandaki kondima te soki Nzambe alingi nga boye,
sikuwa najua kwamba huyu mama, huyu msichana anaweza kunikubali,
na bandaki kondima te fi wana kondima nga,
lakini kweli ananikubali.
ya solo andimi.
Utamkuta wengi, si kwamba mke njoo ana mali mengi, hapana.
Okokuta o mwasi nde aza na bozwi mingi te,
Utakuta mume njoo ana mali mengi,
okoki kokuta ata mobali nde aza na bozwi mingi.
wala yeye ndio ana mali. Tunazoea kwetu kwamba wanaume ndio wanakuwa na mali.
Epai na biso toza na komisana, bamibali nde bapesaka mbongo.
Juu kwetu wanawake kama wamepata mali wangali kwao,
Epai na biso soki mwasi azwi bozwi aza epai na bango, ake kobala,
wanaenda kuolewa, ile mali inabaki kwao.
bozwi wana ekotikala epai na bango.
Mnaanza kuanza sasa azero.
Bobandi na zero.
Utamkuta mume wako ambapo yale ambayo anayo na hiyo ndio mali yenu hiyo,
Mobali na yo oyo kokuta oyo aza na yango nde bokobanda wana.
lakini unamkuta anaenda chini, anashuka chini,
Me kokuta mobali akititi na se, amikitisi.
anajishusha. Lakini umeshampata,
Me soki osi ozwi ye,
unamnyanyasa baadaye.
obandi kosala sikoyo mabe.
Je, kweli hiyo ni kweli?
Ya solo wana eza malamu.
Je, hiyo agano umekubali ni kweli umeitimiza
Ndai wana okataki ozoto ubie obuki yango.
wala umeivunja? Mungu akamwambia Ibrahimu
Nzambe ayebisi Abraham,
eti watoto wako kama hawakukubali
bana na yo soki bandimi te
agano langu kunifuata mimi
mibeko na nga mpe kolanda nga
na kuniheshimu mimi,
mpe kotosa nga
hili agano nataka kuwapatia leo,
oyo nalingi napesa bino lelo,
kama walivunja,
soki bakobuka yango,
basi hao hawatahesabika kwamba ni wana wangu,
bakotangama lisusu te soki baza bana na nga,
hao nitawatupilia mbali sana.
nakobwaka bango mosika.
Na ndiyo maana Mungu akamwambia sasa Ibrahimu,
Yango wana Nzambe ayebisi Abraham, depuis lelo
tangia leo familia yako yote, watoto wote wa kiume, na kuanzia kwako wewe mwenyewe, ni lazima mwende kufanya circumcision, mfanye, mwende kutahiriwa.
libota na yo mobimba, bana nyonso ya mibali, kobanda na yo moko, il faut bokende kokata nzoto.
Ni lazima mwende kutahiriwa nyinyi wote,
Il faut bino nyonso ya mibali bokende kokata nzoto.
watoto wako wote wa kiume,
Bana nyonso ya mibali
kuanzia miezi iwe siku 8
kobanda 8 jours ti komata,
kupanda mpaka na miaka yote, uwe na miaka 100, nyinyi wote ni lazima mtahiriwe.
ata ozala paka, bino nyonso il faut bosala eloko na ba oyo baza basali na yo.
Na watumwa, kama mulikuwa na mtumwa ndani ya nyumba yenu ambaye mmemchukua kwamba huyu ni mtoto wetu, lishakuwa naye mtumwa ndani mwetu,
Mowumbu oyo nyonso bino bozwaki na kati ya ndako na bino,
nyinyi wote mnaenda kumstari kwenda kutahiriwa.
il faut bino nyonso bokende.
Na mtakapofanya hivyo, sasa hapo ndio nitakubali kwamba nyinyi mko wana wangu.
Ere bokosala bongo nde wana na kondima bino boza bana na nga.
Si jambo rahisi.
Eza eloko ya pete te.
Abrahamu akakubali,
Abrahamu andimi,
akaenda kutahiriwa, iko na miaka 99.
nde akei sikoyo kokata nzoto, aza na 99,
Miaka 99
aza na 99
akaenda kutahiriwa
nde ake kokota na zamba mpo bakata ye nzoto na libota na ye mobimba.
na watoto wake wote. Mtoto wake wa kwanza alikuwa na Ishmaeli, naye alienda kukatwa, iko na miaka 13.
Ismaele azalaki 13 mpe akei mpe kokota na zamba mpe
Na familia na wale wote watoto wote wa utumwa wote walikuwa wote walienda kutahiriwa.
bana nyonso bakei bango.
Tuangalie hapa 10 nasema hivi, 17:10 nasema hivi,
Na 17 elobi,
17:10 nasema hivi, eti tuanzie basi hadi 8 basi labda hapo,
ebandeli 17 obandi na 8.
wala tuanze 7 hapa. Inasema hivi, eti agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Neno la Mungu linasema tena, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. 10 nasema, hii ndiyo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo Litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Basi ukiruka, Mungu akamwambia Ibrahimu, tukiruka tukienda chini 16, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Eti ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Basi ukishuka
Soki okiti na se,
utaona kwamba Ibrahimu
okomona Abraham
alienda kwenye eti kutahiriwa.
akendaki kokata nzoto,
Ibrahimu akaenda na watoto wake.
akendaki na libota na ye.
Eti Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa, yani 23 waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Mtu mzima mzee,
Nde Ibrahimu azalaki na bambula ebele
kwa sababu ya agano yake na Mungu, kwa sababu ya agano lake yeye na Mungu,
mpo na boyokani na ye na Nzambe,
akakubali kutahiriwa,
nde andimaki bakata ye nzoto.
akaenda na familia yote mzima,
Nde akendaki na libota na ye mobimba,
wote wakatahiriwa.
nde bango nyonso bakataki nzoto.
Na hapo, na ndiyo maana kwa siku ya leo
Nde yango wana na mokolo ya lelo,
ukiwaona Wayahudi wote katika nchi zote wanakaa ndani,
soki omoni ba Jude nyonso na bamboka nyonso bavandaka na kati,
kama mtoto wa kiume anazaliwa ndani ya hiyo nyumba,
soki mwana mobali baboti na ndako wana,
kama ni Myahudi kweli kweli
soki aza Yude ya solosolo
ambaye anaziheshimu mila zao
oyo atosi mibeko ya bokoko na bango
na anaheshimu hii amri ya Mungu ambaye amewapa,
mpe atosi mibeko Nzambe apesaki,
wanatahiriwa wakiwa na siku 8.
nde bakataka nzoto baza na 8 jours.
Siku 8 anazaliwa, ni lazima aende kutahiriwa.
Nde bakataka bango nzoto baza na 8 jours ya kobotama.
Na ndio maana na Yesu Kristo naye
Nde yango wana Yesu Kristu
kisha kueneza siku 8,
ndenge akokisaki 8 jours,
ukisoma Luka 2:21,
soki otangi na Luc 2:21, ere akokisaki 8 jours,
alipofikisha siku 8 alipelekwa kwenda kutahiriwa na akapewa, akabatizwa jina lake, kupewa jina lake kuwa Yesu Kristo.
nde bamemaki ye ti na basali bake kokata ye mpe bapesi ye libatisi, nde bapesaki kombo na ye Yesu Kristu.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Ni lazima atimize agano ambalo walikubaliana na Mungu wake.
Il faut bakokisa mibeko oyo bandimaki na Nzambe.
Sasa na wewe umefanya agano na mume wako,
Yo mpe osalaki boyokani na mobali na yo na mwasi na ndenge nini?
siku 2 unataka kuvunja agano hilo.
Mikolo mibale kaka olingi obuka boyokani wana botiaki na kati.
Ni kutaka kusema kwamba kiwa unaanza kuwa na hiyo tabia, au kukuwa na tabia ya kuolewa,
Eza koloba boye, yo ozalaki na bizaleli ya kobala te,
kwa sababu sisi Wakristo huwa tunaheshimu Agano ambalo tumeweza kulitoa.
Mpo ya biso ba chrétien to respectaka ba boyokani oyo totiaki na kati.
Kwa sababu unaogopa kuitwa muongo.
Ozobanga babenga yo moto ya lokuta te.
Na ni hiyo ndio maana unakutana kwamba mtu yuko anasumbuliwa ndani ya nyumba,
Nde yango wana omonaka moto azonyokoma na kati ya libala,
lakini anakumbuka, anaangalia shakuwa na watoto,
ere akanisi, atali akomi na bana,
anaangalia familia.
azotala libota,
Iwapo mateso anakubali tu, anasema basi acha tunivumilie.
ata bongo na pasi alobi tika kaka na supporte.
Lakini haingelikuwa watoto, singelikaa katika nyumba hii.
Me soki bana te, nalingaki nafanda na kati ya libala oyo te.
Lakini wengi wanafungwa kwa sababu ya familia, kwa sababu ya watoto.
Mingi bazoya kokangama mpona bana, mpona mabota.
Ndugu zangu, nataka kuwaonya hivi.
Bandeko na ngai, nalingi napesa bino toli.
Ikiwa unataka kuolewa, usiende na ndani ya kichwa chako kwamba naenda kufanya kontra,
Soki olingi obala, kokende na kotia makanisi na kati ya mutu na yo, kokende ozo kosala contrat, nake komeka.
eti naenda kupima. Kama unaenda kuolewa kwa sababu ya kupima,
Soki okoki kobala mpona komeka, tika.
acha tu. Acha wakati akisikia kwamba nilishakuwa na kweli na umri ya kuolewa, niolewe sasa.
Ele okoyoka okomi na posa oyo na bambula oyo ya kobala, kende sikoyo obala.
Lakini usiseme ninaenda tu kuprove, naenda tu kupima tu,
Me koloba oyo nake kaka komeka,
kisha ikishindwa basi nitabadilisha, naenda sehemu nyingine.
soki nakoki te nakochange, nake na nga kote mosusu.
Nasikia kwamba wenye wanaoa wako salama.
Nayoki baoyo babali baza na bango na kimia.
Kijana mume ambaye yuko hapa naoa, usiende kujaribu tu, acha tu niende kupima.
Jeune nyonso oza awa, koloba te nameka pe.
Nikishindwa, kama nimeona kwamba sitaweza, sinaacha tu.
Soki namoni nakoki te nakotika.
Na hiyo sio maneno ya Mungu.
Wana eza liloba Nzambe te.
Maneno ya Mungu yanatufundisha kumwogopa Mungu
Liloba Nzambe ezoteya biso kobanga Nzambe
na kuziheshimu amri zake
mpe kotosa mibeko na Nzambe
na kuvumiliana zaidi,
mpe kosupporte makambo nyonso.
kwa sababu katika unyumba kunakuwa shida,
Na kati ya libala pazalaka mikakatano,
lakini ni kuvumiliana.
mais il faut
Ni lazima uwe na agano la upendo.
kozala na boyokani ya bolingo.
Agano la upendo nataka kumaliza katika kitabu cha Yohana 10
Boyokani ya bolingo nalingi nasilisa yango na kati ya Jean 10
mstari wa 27 na 28.
27 28.
Yohana 10
Jean 10
27 na 28.
28 27 28.
Neno la Mungu linasema hivi: eti kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Amena.
Amen.
Ndoa ni uvumilivu.
Libala il faut kozwa patient mingi.
Ndoa ni agano la upendo.
Libala eza boyokani ya bolingo.
Tunajua kwamba tunakuwa na shida nyingi tunazipitia ndani.
Toyebi boza na mikakatano ezoleka na kati,
Kweli kuna tabia zingine ambazo tunakuwa tunafichwa,
po paza bizaleli mosusu elekaka.
wala tuseme tunafichana sisi kwa wenyewe kwa wenyewe,
Ntango mosusu tozobomba na biso moko na moko,
kisha huo matabia wetu unakuwa kuonekana nyuma.
nde bizaleli wana eye komonana après.
Juu wengine wanasemaga sinisha mpata tenda tena wapi?
Bamosusu balobaka na se nazwi ya kokende esili esili
Imeisha, imeisha. Hapana, sio hivyo.
te, eza bongo te.
Huyo mkataba anaweza kuuvunja
Boyokani wana akoki kobebisa yango.
iwapo haiko mapenzi ya Mungu, lakini anaweza kuuvunja.
Ata bongo soki eza mokano na Nzambe te, me akoki koboma yango.
Ndio maana chetu cha maana zaidi ni kunyenyekea,
Nde bongo eloko ya malamu ifo komikitisa,
ni kukubaliana.
kondimelana.
Ukubaliane, upigane kabisa na hiyo giza ambayo inataka kuwaingilia, kuwavunja.
Ndima kobunda na molili wana elingi ekota na katikati na bino kobebisa bino.
Na ukumbuke ile siku ulipigaga magoti.
Pe kanisa kobeta mabolongo.
Ukapiga magoti mbele kabisa za watu na ukasema, je, unanipenda?
Kanisa ndenge obetaki mabolongo, oyebisi mwana mwasi na olingi nga.
Unaanza kuangalia, unaanza kuona macho yanaanza kuangalia angalia.
Ozotala kaka miso ezobetabeta.
Hiyo siku haukusikiaga boga, haukusikiaga haya, ukaanguka kabisa chini. Mwanaume mzima, mwanaume mzima.
Mokolo wana oyokaki soni te, yo mobali mobimba
Ukajifanya mtoto mdogo kama bebe.
omisalaki lokola mwana moke.
Mama naye yuko na kuangalia kuona sasa vile katoto tu kadogo hivi.
Mwasi azotala yo lokola mwana moke kaka na se.
Na nakubali, anasema ndiyo nakubali.
Nde aye koloba na ndimi.
Sasa unakuwa naye nyumbani, unakataa tena, mimi siwezi tena kupiga magoti.
Ere okomi na ye na ndako, olobi nga nakobeta lisusu mabolongo te.
Kama nani?
Lokola nani?
Mwanamke mimi nipige magoti?
Nga mobali nabeta mabolongo lokola nani?
Kama nani? Inakuwa ni kipasi.
Ekomi siko bate.
Sijui, inakuwa ni kipasi.
Okomi kobeta ba judo.
Inakuwa ni ngumi.
Ekomi ba okomi bambata, ekomi makambo.
Inakuwa ni maneno. Sasa yale maneno ambayo yatoa ile siku yamekwenda wapi?
Siko maloba wana ya sukali opesaki mokolo wana eke wapi? Oyi.
Jamani, kumbuka,
Ndeko kanisa.
kubali kujishusha
Ndima komikitisa mpona otonga.
ili mjenge. Na wewe mama, dada, kumbuka ile siku ulikuwa mbele ya watu.
Yo pe mama, kanisa mokolo wana ozalaki liboso ya bato.
Kumbuka ile siku ulikuwa mbele ya wazazi wako.
Kanisa mokolo wana ozalaki liboso ya baboti na yo.
Kumbuka ile siku ulikuwa pamoja na marafiki zako,
Kanisa jour wana ozalaki na bakamarade na yo.
ambapo ulisaini ukasema kwamba nimekubali kufariki pamoja na wewe.
Oyo otiaki signature olobi nandimi kovanda na yo.
Ukasema mahali uendapo na mimi nitaenda.
Place oyo okokende nga mpe nakokende.
Familia yako inakuwa familia yangu.
Libota na yo ekozala libota na nga.
Ukakubali ukaenda naye.
Ondimaki kokende na ye.
Sasa leo familia inaanza, wanaanza kukuita familia ya mume wako wanaanza kuita.
Sikoyo lelo ekomi libota ya mobali na yo bakobenga yo.
Unapita naanza kujikana, unasema mimi siko mwa ile familia.
Okomi komibeta na tolo, nga naza na kati ya libota wana te.
Niwasaidie kunini yao?
Mpona nini?
Mimi siko mwa ile familia.
Nga naza na libota wana te.
Familia yangu ni hii.
Libota na ngai eza oyo te.
Hapana. Ulikubali kwamba umeolewa na unafata familia ambayo imekupeleka.
Ondimaki kobala mpe olandi libota wana oyo okutaki.
Kumbe hao uwakamate kama sasa ndo ndugu zako.
Sikoyo bango zwa bango lokola bakomi nde bandeko na yo.
Lakini sijakukatalia kwamba usahau na wewe familia yako.
Nayebisi yo te oyo obosana libota na yo.
Kwa sababu hapa ni familia mbili zinaungana.
Mpona ekomi mabota mibale esangani.
Ili mume wako naye aone kwamba hii familia yako ambayo umeacha kwa kubali kumfuata, kwamba nayo hiyo familia umekubali kuichukua kwenye kichwa chako.
Bo mobali na yo amona libota oyo outaki nandimaki kozwa yango na mutu na nga.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola yo.
Tuwe watu wenye kunyenyekea.
Tozala bato oyo ya komikitisa.
Tuwe watu wenye kumaliza shida zetu wenyewe kwa wenyewe.
Tozala bato oyo ya kosilisa mikakatano na biso biso moko.
Na Mungu atatubariki.
Mpe Nzambe apambola biso.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino nyonso.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, tunasema sifa na shukurani kwa ulindaji wako ambao umeweza kutulinda.
Papa zwa lokumu na liloba.
Tunajua ya kwamba wewe Mungu unajua kwa nini neno hili limeanguka siku ya leo.
Na pokwa oyo ya lelo papa.
Unajua familia ambazo labda ziko kwenye shida.
Eye pamba te.
Unajua familia ambazo labda zinaendelea kuanguka.
Oyo eya na katikati na biso.
Lakini Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Nzambe, yo oza Nzambe oyo ekotikala libela na libela.
Utukumbushe mahali ambapo tumeweza kuanguka ili tuweze kurudi.
Kanisela biso yaki papa oyo totelema.
Kwa sababu wewe ni upendo. Wakati ulipotuita na ukatuita wana wako, ulikubali kumtuma Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, na ukakubali kumtoa ni mwanawe pekee, akakubali kufariki kwa ajili ya dhambi zetu, na akatwikwa mizigo yetu ambayo sisi wenyewe tungeweza kuinyangua, lakini akaichukua kwenye msalaba.
Ere biso mwana ondimaki kopesa mwana na yo lokola kokufa mpona biso oyo biso tolingaki tomema.
Hiyo ni upendo.
Wana elakisi bolingo.
Na Yesu Kristo akasema ya kwamba wanangu ambao Mungu amenipa sitawaacha kamwe, nitaendelea kupigana na huyu ibilisi ili niwanyang'anye, ili nichukue watoto wangu wasiweze kunyang'anya.
Oyo nga nakotika bango te, nakobunda na Satan kozwa bana na ngai.
Nasi pia Mungu tusaidie tukubali kupigania ndoa zetu.
Ndima kobunda
Tupiganishe nguvu za giza ambazo zinatupiganisha usiku na mchana kwa ajili ya kuvunja ndoa zetu. Acha ndoa zetu zibaki imara na zisimame salama na zisimame
bundela bana na yo, mabota na yo papa.
sawa sawa na mapenzi yako.
Sala
Tukubali kunyenyekea, Tukubali kujishusha, na hapo utatukweza, na hapo Mungu utatupandisha zaidi.
Sala libala na kati, sala bikamwa na kati ya
Ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, tunakushukuru mfalme wa amani.
pesa.
Amena. Amena.
Amen. Haleluya.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Kitu na ushika msalaba